Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na goalkeeper nambari 3 wa timu hiyo, na huyu si mwingine ni Ali Salim. E bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba Sports Club wameachana na Ali Salim, na taarifa inazungumza kwamba klabu ya Simba Sports Club imetangaza mlinda mlango Ali Salim hatakuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu mpya wa mashindano 25-26 baada ya kufikia makubaliano ya pande mbili. Bwana Ali alijiunga na Simba akiwa kijana mdogo katika msimu wa 2016-17 akitokea ndani ya timu ya Makorora FC ya Tanga ambapo alijiunga na timu ya vijana ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Ali Salim bwana, iko hivyo, ameachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba amethibitisha kumpa mkono wa kwaheri golikipa huyo Ali Salim Katoro mwenye umri wa miaka 25. Hivyo nyota huyo raia wa Tanzania hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa 25-26. Wana vyanzo vinaeleza kuwa nyota huyo aliyetokea kwenye timu ya vijana ya Simba B na kupandishwa kwenye timu ya wakubwa yupo mbioni kujiunga na wauaji wa Kusini Namungo FC, wakati taarifa nyingine ikizungumza kwamba huenda katimkia ndani ya klabu ya JKT Tanzania. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamechapisha taarifa hiyo ya Ali Salim na kuandika kwamba asante kwa muda wote uliokuwa sehemu ya kikosi chetu Ali Salim, ndicho ambacho amekiandika bwana. Ni moja kati ya magolikipa ambao pengine hawajawahi kushuka kiwango mara kadhaa pindi ambapo goalkeeper nambari 1 wa Simba wakati ule Aishi Salum Manula akiumia, Ali Salim alikuwa akichukua nafasi na tulikuwa tunaona uwezo wake golini. Tuliona uwezo mkubwa alionyesha kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo mchezo dhidi ya Wydad akipangua baadhi ya penati, lakini tuliona mara kadhaa alipokuwa akipewa nafasi kwenye dabi namna ambavyo alikuwa akionyesha uwezo wake. Kwa Ali Salim haondoki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya kwamba pengine kiwango chake kilikuwa kimeshuka, hapana, bali anaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ufinyu wa namba, lakini pia kutokana na usajili ambao umefanywa kwenye eneo la goalkeeping. Tunafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wamemwongeza goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya JKT Tanzania Yakubu Suleiman ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa ndani ya kikosi hicho, na tunafahamu kwamba pengine kuondoka kwa Ali Salim ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kutokana na ujio wa Yakubu Suleiman, na mara baada ya kuondoka kwa Ali Salim sasa Simba wanabakiwa na magolikipa watatu, Yakubu Suleiman, Musa Pimpin Kamara pamoja na Hussein Abel, ndio magolikipa ambao watakuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nimekuwa nikimuona yule golikipa wa timu B akiendelea kutrain na timu na ni moja kati ya makipa ambao walisafiri kuelekea kule Misri kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo Ali Salim Katoro bwana hatakuwa sehemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda muda sio mrefu kabla ya dirisha kufungwa tukapata kujua malisho mapya ya Ali Salim mara baada ya kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya taarifa hiyo ama mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa hiyo bwana, nimepita kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuona pengine taarifa hii imepokelewaje na baadhi ya mashabiki ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwacha Ali Salim. Huyu anasema Ali Salim respect, ndicho ambacho amekiandika. Anasema ila tukiacha masiala, huyu mwamba anajua Simba tuache kuwa vipaji. Anasema maamuzi mazuri, anasema uko vizuri bosi, wishing new success, ndicho ambacho amekiandika. Anasema nyanda wa boli, nenda kapate muda mwingi wa kucheza Ali Simba, tunakupenda na jina lako limeandikwa kwa wema kwenye vitabu vya Msimbazi. Mwingine anasema kipa bora anaachwa. Mwingine anasema all the best Salim. Mwingine anasema alikuwa moja ya backup nzuri sana, great goalkeeper, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema Ali Salim to JKT to the world, Ambacho amekiandika, wanasema kila laheri kipa wa boli. Unasema Ali mapenati huyu anakubali uwezo wake wa kuweza kupangua penati. Unasema all the best Ali, sauti ya Nyanda itabaki kuheshimiwa. Unasema nimefurahi sana, sijui kama mlikuwa kwenye kichwa hiki wanachokitaka sawa. Unasema oh, mambo yameanza kuchangamka huku. Mnasema da, mwanajeshi wetu Salim. Unasema yani Simba bana unashindwa kumwachia mtu kama Abeli, unamwacha kinda kama huyu afu sawa. Unasema hana shida mshikaji wetu. Unasema kila laheri Mwamba. Unasema aliwapa sawa. Unasema kipa la makipa hatukudai. Unasema all the best. Unasema kila laheri. Unasema da, bora hata nilikuwa sawa. Unasema timu imemharibia future kijana na kitu. Unasema bora mngemtoa Abeli sio hii hazina. Unasema mtu unafungwa unapiga sawa. Unasema kila laheri Nyanda la Boli, Simba Sports Club ni nyumbani kwako muda wote. Unasema na huyu wa JKT sasa hivi sawa. Unasema wish all the best. Unasema mwe mnamaliza sawa. Unasema asiende sawa hii ila Simba jamani. Unasema nenda sawa. Unasema tunakushukuru sana kuitumikia Simba kwa moyo wako wote. Unasema kila laheri Ali Salim, sauti ya kipa iheshimiwe. Unasema ni kweli goalkeeper mzuri, lakini tusahau yale magoli ya mwisho aliyofungisha kwenye mechi ya Singida Black Stars kwenye michuano ya CRDB. Unasema nimeumia by Mwaya baby wangu all the best. Unasema usiache mbachao kwa msala upitao. Unasema huyu jamaa najua alipata exposure nzuri kipindi tunacheza na Wydad Casablanca, game ambayo iliwaliza mashabiki wa Wydad. Unasema hatuna deni na ila one day naamini utarudi Msimbazi. Unasema usisahau kumwombea sawa. Unasema kipaji unacho pambana ila usibweteke. Unasema kipa mzuri sana, changamoto game time. Unasema du basi sina uwezo ila mwamba Mungu akufungulie milango Ali Salim. Unasema mbona ghafla sana. Unasema jamaa ni mzuri mno, tutamkumbuka. Unasema sauti ya kipa iheshimiwe. Unasema good luck wendako Ali Salim, try again later. Sema kila raheri Nyanda. Unasema safi sana, maamuzi amenifurahisha. Unasema da, nimeumia sana Ali kuondoka Msimbazi. Unasema roho imeniuma. Unasema da, mbona hamjamtengenezea hata bango. Unasema viongozi sawa. Unasema maisha mema brother, huko endako Simba ni nyumbani kwako, kapambane kaka. Unasema haya yote ni matunda na juhudi za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya awamu ya sita. Unasema story behind kwamba Simba ilitaka kumtoa kwa mkopo Ali Salim Katolo kwenda JKT, lakini yeye mwenyewe alikataa kutolewa kwa mkopo, badala yake avunjiwe mkataba ambako alibakisha miaka mitatu kuisha. Hivyo wakajadiliana na wakafikia mwafaka wa kuvunja mkataba. Kila raheri, sauti ya kipa heshimiwe. Unasema ish sawa. Unasema thank you, imekaa kinyonge sana. Unasema kila laheri Nyanda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa ya kuachana na goalkeeper Ali Salim Katolo ambaye Simba amethibitisha kuachana naye, na sasa tutarajie kuyaona malisho mapya mengine kwa Ali Salim. Tetesi zimeendelea kuzungumza kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya JKT Tanzania ama ndani ya klabu ya Namungo. Kwa hiyo tutapata kufahamu ukweli kabla ya dirisha lijafungwa, lakini ni
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.